Weekend nyingine tena, siku nyingine kwenye backstage ya Bongo Flava Top 20, na niko na mtu mwingine tena kama unavyomuona huyu jamaa, sijui ni muiteje, ni mwanazuoni, ni msanii, ni msomi, sijui yani ana majina mengi, unaweza kumpa cheo chochote unachotaka wewe.
Niite Kababa.
Kababa.
Au Madenge.
Kababa nani Chinbizi alijiita Kababa yeye, nakumbuka alikuwa na mwanamazingaombwe maarufu sana Arusha na Tanga.
Yeah.
Ilikuwa zamani sana. Niko La kwako kabisa?
Sema mimi Kababa ni jina langu kabisa. Mimi jina langu naitwa Kababa.
La nyumbani. Yeah, of course Arusha tuna majina mawili mawili.
Yeah.
Yeah. Okay, so hii ni backstage na niko na Nikki wa Pili. Bana, niko na Nikki wa Pili, lakini lengo la kuwa naye kwenye backstage ni tofauti kabisa na siku nyingine. Tutakuwa na mada moja tu ambayo ndio tutakuwa tunaizungumzia. Na hii mada niliona Nikki alikuwa anaposti sana, anaposti, nikahisi labda ni kwa sababu ni mitandaoni, lakini ametoa ngoma pia ambayo inazungumzia issue hiyo hiyo. Nikki, nikisema kwamba huwa upo negative sana kwa wanawake nitakuwa nakosea? Na kwa nini?
Hapana, siko negative, nipo critical.
Okay.
Niko unajua kwa sababu watu wengi tunasema kwamba wanawake wanakandamizwa, ni kweli, na wanapewa favor nyingi, vitu vingi vya kuwainua, lakini kuna vitu ambavyo tulitegemea vikitokea, kuna vitu vitabadilika, havibadiliki.
Okay.
Kwa mfano, tunatazamia mwanamke labda ukimpa elimu atatoka kwenye utegemezi, umeelewa, na kusimama peke yake. Lakini ukiangalia kwa mfano labda sema wadada wa chuo kwa mfano ndio wadada ambao wanaongoza kupiga virungu. Kwa hiyo tutegemea labda wameelimika, wanakuwa hiyo mentality hawana, ndio wanakuwa nayo.
Okay.
Wadada ambao wanapenda wanaume wenye magari na hela nyingi ni wadada wa chuo. Na wadada ambao labda ukisema akitoka chuo anatafuta mtu ambaye tayari maisha yako ready made, yani anatafuta mtu ambaye tayari amejiestablish ndio anaungana naye.
Kazini sasa.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo sasa tunaanza kuchanganyikiwa kwamba tulisema tukiwapa elimu hivi vitu vya kutaka kumtegemea mwanaume na nini vitapungua, mbona tena vinakuwepo? Unanielewa? Kwa hiyo mimi hapo sio kwamba eti nakuwa negative.
Okay.
Najaribu kuonesha kwamba kumbe wasichana wenyewe nchi ya kuwezeshwa wao wenyewe pia wana vitu vingi ambavyo kwa hiyo kuna vitu lazima ukubali kuvibadilisha.
Kumbe unaweza ukawezesha na bado Okay.
Yeah.
Nilikuwa napita kwenye Instagram yako ni cheki baadhi ya posti. Ya kwanza, zipo nyingi. Kama umemfollow Nikki, utakuwa umeshaziona.
Sawa.
Kuna hii ya kwanza anasema demu wako wa ukweli ni yule atakayekuambia baby, kulingana na hali ya uchumi, Valentine hii sitaki unitoe out bali naomba tu unitoe jasho.
Nitoe jasho.
Nyingine akasema bibi zetu walikuwa wana amkia shambani asubuhi, wanalima kwa jembe la mkono, wanakatia ng'ombe majani, wanaenda kuchota maji mbali, wanafua jioni, wanakamua maziwa na bado wanakuwa wanawapikia babu zetu. Sasa msichana anaenda kazini na gari, kazini kiyoyozi, kiti cha kuzunguka, lakini akirudi nyumbani anasema akachoka, hawezi kupika. Kabla hatujaendesha ndoa zetu kizungu, tukumbuke huko kwao talaka ni 60%, yani zimewashinda. Na kabla ya kudharau utaratibu wa wazee wetu, kumbuka babu na bibi yako wamezeeka, wako pamoja. Ya mwisho, kiukweli kuna ukandamizaji wa mwanamke, lakini tutafakari haya. Inasemekana kwa kuwa hawana elimu ndio maana wakawa tegemezi. Nadhani umeshaielezea hii. Lakini umewahi kukutana na critical za aina yoyote kwamba watu wanapinga huu msimamo wako kuhusiana na wanawake?
Yeah, nimeona Zamaradi, lakini sio kwamba amepinga, yeye ametoa opinion yake. Lakini pia mimi ni mtu ambaye nimekuwa na post nyingi pia za kuunga mkono haki za wanawake. Nimekuwa nimeongea kwenye forum za haki za wanawake, nimepewa mpaka cheti na wanawake wenyewe. Lakini ndio maana nimesema kwamba nafasi ya mwanamke katika jamii kuna vitu ambavyo vimetokana na mwanamume, lakini kuna vitu ambavyo vimetokana na mwanamke mwenyewe.
Okay.
Sasa mara nyingi tumefocus kuangalia sana ukandamizaji wa mwanaume dhidi ya mwanamke, lakini hatujataka kuchunguza kuangalia hivi mwanamke yeye ana play nafasi gani kuwa pale alipo. Kwa mfano, vitu vidogo vidogo, kwa mfano hata ukienda labda shule, labda chuo, kwenye group discussion, wachangiaji wengi ni wanaume na wanawake wengi wanakuja na vikaratasi wanataka tu kuchukua point. Kwa hiyo wasipotengeneza ambition ya kutaka yeye mwenyewe kuchukua hatua, lazima atakuwa nyuma mwanaume.
Yeah.
Wanaume wanapenda kushindana zaidi. Wanaume wanafanya maamuzi magumu zaidi. Wanaume wana take risk zaidi. Kwa hiyo ili mwanamke aweze kuwa sawa na mwanaume, lazima naye ajifunze kushindana zaidi, ajifunze ku take risk zaidi, ajifunze kuwa na kupenda majukumu zaidi, umeelewa? Na ajifunze kuchagua option ngumu zaidi. Hivyo vitu hauwezi kupewa.
Kwa hiyo
Tutakupa elimu sawa na kila kitu sawa, lakini kama mwanamke hatakubali yeye na yeye kujitengeneza kufanya hivyo vitu, mwanaume ataendelea kuwa juu yake.
Okay, so Nikki, kwa maana hiyo ni kwamba wewe unaamini kwamba hiki kitendo cha kusema wanawake wawezeshwe, wapewe hivi, wapewe hivi, ni moja ya sababu zimefanya sasa hivi tunaishi na wanawake ambao wanaendelea kuwa chini. Yaani kwamba hizi harakati haziwapandishi sana sana, zinazidi kuwadumaza.
Nasema ni kwamba hizo harakati ni nzuri, lakini lazima ziwe sehemu mbili.
Okay.
Ukisema tu hiyo pekee, kwa sababu ukiangalia kwamba kiuhalisia tunaona ipo ndani yao hiyo ya kutaka urais. Ukimtengenezea mazingira ya urais, unaweza kumlemaza zaidi.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ni lazima kusema kwamba ndio nafasi ya mwanamke wako chini, tuwape nafasi zaidi, lakini wakati tunawapa nafasi zaidi na wao waongeze bidii zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea kuona mabadiliko fulani ya kitabia yatokee, kwa sababu mifumo inabadilika, inawapa nafasi. Lakini ndo kama nilivyosema, hatuoni bado wanaume wanaonekana wanapenda kushindana zaidi, bado wanaume wanaonekana wana take risk zaidi, bado wanaume wanapenda majukumu zaidi. Tunaona wasichana bado wanaendelea kupenda kutegemea mwanaume, wanaendelea kupenda kusaidiwa, wanaendelea kupenda kupata urahisi zaidi.
Okay.
Kwa mfano watu wasema bana, labda kwenye mziki wasichana wanaombwa rushwa ya ngono, lakini kumbe ukiangalia wao wenyewe wanatengeneza mazingira kama hayo. Yaani anaingia na hiyo kama tool haitumii apite. Iko mifano mingi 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 mingi.
Sema Nikki, unaangalia hizi sababu zimekaa kihistoria. Wanawake wamekuwa hivyo tangu zamani. Udhani kwamba hii ni nature ya binadamu?
Kuna jamii ambazo wanajitahidi kubadilisha. Kuna jamii ambazo wasichana wanajaribu kubadilika, wanapambana.
Ehe.
Hata hapa kwetu kuna ganyika. Kwa mfano, sasa ukiangalia labda kwa mfano wanawake wa Kichaga, baadhi yao wanaonekana wanaweza kuhasu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tabia ambayo inaweza kubadilika.
Okay, tujadili kitu kimoja Nikki. I'm sorry kwa kusema hivi. Simaanishi chochote kibaya kwa wanawake, but ukiangalia wanawake wengi ambao ni wanaharakati, wengi, naweza kusema asilimia zaidi ya 90, ndoa zao zimewashinda. Ukiangalia wanawake wengi ambao wamewezeshwa kwenye hiyo level kubwa ambayo unasema kwamba wana michongo, ni wanaharakati, wana itikadi zao na nini na nini, upande wa ndoa unawashinda, ambao ndio familia inayomjenga mtu, kumfundisha thamani ya utu dhidi ya vitu. Uoni sasa kama wewe unaamini kwenye wanawake kuwezesha kwenye mfumo huo, uoni kwamba baadaye tutakuja tutakosa kitu kinaitwa familia?
Hapana, mimi nasema hivi, iko hivi, ndio maana nimesema kwamba ni lazima kuvichunguza vitu kwa undani wake. Kwa mfano, kwa swala la familia, mwanamke hata kama haiwezeshwi vipi, kuna vitu ambavyo ni vya kike na vya kiume. Kwa mfano, baba yangu baba mwanaume anavyomlea mtoto ni tofauti sana na mwanamke anavyomlea.
Okay. Sure.
Baba anakuwa more anamchallenge, mama anakuwa ni mtu wa kutoa upendo zaidi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo haiwezi kubadilika. Ndio maana nasema hata kama unakuja na harakati, harakati lazima itambue kuna ule uasili. Na ule uasili ukiuondoa vitu vingi vitanani.
Uoni kwamba uasili wa wanawake inawezekana ndio uasili wao kuendelea kututegemea, kutupiga mizinga, hata tukiwasomesha?
Sikiliza. Asili ziko za asili ambayo asili inabadilika, lakini kuna asili ambayo inabidi uitunze.
Okay.
Umeona, kwa mfano binadamu wote tuna asili ya ukarimu. Lazima tuutunze ukarimu.
Regardless vitu gani.
Regardless vitu gani. Sawa. Lakini pia binadamu tuna asili ya uvivu. Lazima tupambane na uvivu tuuondoe.
Okay.
Kwa sababu utatukwamisha.
Ehe.
Kwa hiyo kama mwanamke tunaona kwamba ile hali ya kumtegea mwanaume ni sehemu ya asili yao, lakini inawarudisha nyuma. Inabidi waitoe, wapambane nayo. Lakini ile upendo wa mama kwenye familia ni kitu ambacho kinasababisha familia ikaenda mbele, inabidi auboreshe zaidi.
Kitu gani kinahalalisha kwamba baadhi ya nature zetu tupambane nazo na baadhi tupambane kuziacha?
Umeelewa?
Umesema kuna umenielewa swali langu?
Okay, nimekuelewa. Ni mahitaji yenyewe ya maisha.
Okay.
Kwa mfano, kama tunaona tukifanya kazi masaa 10 tutapata chakula kingi, jamii itaendelea vizuri, inabidi tufanye. Ingawa labda hatupendi kufanya kazi mpaka masaa 10.
Okay.
Labda watu wengi hawapendi kuamka saa 11. Tungependa labda tuamke saa 2. Lakini miundombinu na labda na jiji tunalokaa ili tuweze kufika kazini mapema inabidi tuamke.
Lazima okay.
Kwa hiyo inabidi kuna wakati hiyo asili hiyo tuibiti, tuizidi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio nasema kila kitu kwa kiasi na kwa kutafakari zaidi. Ndio maana nasema kwamba mwanamke kama mwanamke kuna vitu vyake vya asili ambavyo ni vya msingi. Kwa mfano kama ule upendo wa mama dhidi ya mtoto, unanielewa, ni wa msingi.
Okay. Okay.
Sawa bana. Namna ambavyo mwanamke anaweza kuwasiliana na mwanaume. Kwa mfano kiasili mwanaume anapenda kuwa dominant.
Aha.
Sawa, lakini tunasema Dominant sio na madhara.
Ehe.
Yaani sio dominant umpige mke wako.
Okay.
Lakini baba anapenda kwa ile dominant. Na mwanamke anapenda ile usubmissive, kuwa chini ya mwanaume, lakini sio kwa maana kukandamizwa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuangalie, je, ili mwanamke na mwanaume wakawe pamoja, kuna aina fulani ya domination na usubmissive itakuwepo, lakini sio hiyo ambayo ya kumpiga kumkandamiza. Kuna ile tu kuona kwamba baba anakuwa kidogo na sauti juu ya mama.
Okay.
Hiyo balance tunaona kiasili inasababisha mwanamke na mwanaume wanakaa muda mrefu.
Lazima iwe.
Na tunaona jamii ambazo zimejaribu kwenda kinyume na hiyo. Labda Western ambao watu wengi wanaangalia kule divorce siko juu.
Ni kubwa ya 80% ya ma Black America wanaishi na single mothers.
Yeah. Wanaishi ngomaza.
Yeah.
Lakini sasa kwenye jamii zetu sisi za kina babu zetu hicho kitu kilikuwepo na kilifanya mwanaume na mwanaume wakaendelea kuwa pamoja.
Lakini asilimia kubwa ilikuwa ukandamizaji ule.
Hapana, unajua cha kwanza
Mwanamke alikuwa kama ni chombo cha yani sijui nikwambieje, ilikuwa yani umekuja
no. Cha kwanza tusisahau kusema kwamba hivi ni nani ambaye alisema huo ukandamizaji. Usisahau kwamba hiyo ilitoka nje.
Ehe.
Umenielewa? Je, tukiangalia katika uhalisia wa jamii zetu, huu ukandamizaji ulikuwepo katika kwa kiwango hicho? Ukiangalia ukandamizaji mkubwa mwanamke katika labda katika tuseme historia ya Tanzania, wingi ulianza baada ya kuja kwa koloni.
Yeah.
Na ulianza kwa sababu gani? Kwa sababu wakoloni waligawa wanaume walikuwa manamba, wanakuwa wanafanya production, wanawake wakawa wanabakia wanafanya domestic.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ule mgawanyo ukawa umempa mwanaume role ya kuwa mzalishaji na mama kuwa mkazi wa nyumbani. Lakini ukirudi kwenye pre-colonial kabla ya kuja kwa koloni haikuwa hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo sio hiyo nature hiyo ya ukandamizaji au sio nature yake ilikuwa sio hapo.
Kulikuwa kuna usawa.
Kwa hiyo ndio maana mimi ninavyosema tunaporekebisha chochote, mazuri tunayatunza, mabaya tunayaondoa.
Okay.
Unanielewa? Kama tunaona kwamba mama kuwa msikivu na baba kuwa na sauti kidogo inaweza ikasababisha mwanamke na mwanaume wakakaa vizuri na familia ikadumu, hicho tutakidumisha.
Yeah. Tukifanye. Aha.
Lakini kama tunaona kama kuna namna ambavyo baba anatumia vibaya mamlaka yake kumkandamiza na nini, tunasema hiyo tutaondoa.
Madaraka yake.
Kwa hiyo ninavyosema tunapojadili mahusiano ya mwanamke na mwanaume, tusikurupuke wala tusishabikie. Tuangalie close, yani tuangalie kwa ukaribu na kuangalia okay, hichi kinarekebishwa, hichi tunakitoa, lakini hichi ndio kinasababisha 1 2 3 vinakuwepo, kwa sababu wote tunataka familia kama taasisi iwepo.
Okay. Pengine mimi mwenyewe ni mmoja wa watu najiuliza, misimamo ya Nikki, jinsi anavyoposti na nini, mpenzi wake wa sasa hivi anaishije naye? Watu watakuwa wanajiuliza, Nikki atakuwa mkoloni huyu?
Aha. No, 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 no.
Hajawahi kukuchallenge?
Mimi mpenzi wangu tunaishi vizuri sana kwa sababu
Hajawahi kukuambia, wewe?
mimi sio mkoloni. Mimi napenda kusema kitu ambacho kina uhalisia ndani wake. Kiukweli kama wewe ndio utakubali kwamba okay, mwanaume ni mtu ambaye kumpa msichana, kuna leo na kesho unaweza ukaugua, unaweza ukaumwa, unaweza ukaondoka duniani.
Ni historia, Mungu alituambia hivyo, lakini kwamba sisi ndo kazi yetu, majukumu hayo.
Nini kitu
Yeye atazaa kwa uchungu, sisi tutafuta kwa jasho.
kwamba hapana, hiyo ina mapungufu yake pia.
Aha.
Kwa hiyo unaona, je, wewe ukisema hivyo kwamba wewe utatafuta kwa uchungu, mama atazaa kwa wewe utatafuta kwa jasho, mama atazaa kwa uchungu, siku ukiondoka familia yako inakuwaje? Au sasa hivi wewe ukapata ugonjwa ukalala nyumbani mwaka, itakuwaje?
Kwa hiyo mambo yamebadilika. Labda hiyo kauli ilisemwa kwa kipindi kuwepo haya mambo.
Au ndio maana mimi nasema kwamba tuangalie vile vitu ambavyo tukiviangalia hivi vitasaidia, tunavidumisha. Hivi havitasaidia, tunavipunguza au tunaviondoa. Issue sio kubishana au kuvutana. Issue ni kuangalia kwa ukaribu kwamba jamani, ikiwa hivi matokeo yatakuwa ni haya, na ikiwa hivi matokeo yatakuwa ni haya. Okay, njia ipi ina matokeo bora zaidi?
Okay. Labda ni turudi sasa kwenye ngoma yako Hesabu ambayo imetoka, Joh Makini yumo mle ndani, Estukizi.
Nice tukizi.
Sasa nimeona kama wewe umekaa kwenye mada moja sana ya ile kuhesabu zile namba, na kwa upande wa wanaume ni kama umewatupendelea kwamba nikiwa na mademu wengi oya oya.
Yeah. Nimewapendelea kidogo. Yeah, kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa.
Lakini ni uhalisia ambao uko mtaani tunafahamu kwamba unakuwa na mademu wengi fresh.
Yeah, exact. Yeah.
Joe hajakaa kwenye mada.
Joe yeye alijaribu Joe amekaa kwenye mada.
Hamjaandika sehemu moja.
Hatujaandika sehemu hiyo kwa sababu gani? Mimi ndio nilizia upande wa mwanamke na mwanaume.
Aha.
Joe ni kama amekuja kutafuta conclusion ambayo ina combine vitu viwili.
Okay.
Kidogo, alafu yeye ameipeleka level ya juu kidogo, kwako ni level ya ndoa. Ukisikiza verse ya Joe kama iko kwenye level ya familia. Mimi kama nipo kwenye ubachelor, kama nazungumzia mwanaume bachelor, mwanamke bachelor.
Yeah.
Sasa Joe unaona amefungua, anasema kufunga ndoa ni sawa na kutafuta thamani ya ex.
Yeah.
Fumbo hilo.
Fumbo.
Amesema kwamba usifanye marafiki zako wakawa KKS, yani wakawa kigao chako kikubwa cha shirika. Watakuharibia mambo. Hapo akasema fanya kipeo cha pili kipato chako. Na akasema kwamba mwanamke kutunza ndoa, kutunza uchumba na kwenda paka kwenye ndoa ni misa hiyo. Yaani ni misa. Umeelewa, ni kitu kema. Kwa hiyo unaona Joh Makini amepeka.
Kwa hiyo mmecheza kweli kwenye mahesabu.
Tumetumia lugha ya hesabu mwanzo mpaka mwisho.
Inawezekana ikawa hii ndio ngoma ambayo imekaa kwenye mada sana kwa kiasi kikubwa, afu ina creativity kubwa.
Thanks.
Pamoja sana. Yes, hiyo ni Backstage na nilikuwa na Nikki wa Pili. Tumezungumza mambo mengi sana. Endelea kuisikiliza hii hapa, endelea kusikiliza Bongo Flava Top 20 kwa sababu kuna nafasi nyingine za juu zinafuata. Na asante pia kwa wale ambao unaifuatilia kupitia East Africa Radio kila Jumamosi mida na mishale kama hii unakuwa unaisikiliza Backstage kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6, tunakuwa tunahesabu ngoma 20 kali za Bongo Flava, na katikati ndo unakutana na mimi hapa Grayson Gideon. Salute kwa JR Junior. Kama unaitazama kupitia Wazo TV, usisahau kusubscribe. Mambo mengi makubwa yanakuja kwa ajili yako. Mjadala kama huu najua una mengi sana ya kuzungumza, so inabidi udrop comment hapo chini, alafu nione unasemaje kuhusiana na mjadala ambao tumefanya na Nikki wa Pili, Grayson Gideon. Bye bye.